Yaani zamani wanaume tulikuwa wanaume, siku hizi tuna act kama wanaume, ni kaa role tuna play ndo to please msee, kwa sababu sahii society ya sahii sikudangani ni gynocentric society.
Uh-huh. Wanaume ndio tu please msee. Eh.
What is feminine ndio inakuwa accepted sana. For
Eh.
True.
example, Embarambamba akivaa dress, hiyo ni masculine,
Manze, shit manze.
Bam.
hiyo iko sawa.
Na
Eh.
Like nonsense.
uliinterview huyo msee alikushow?
Wala bila alikamwasho.
Nilipata Kisumu.
Umbwa eh.
Umbwa, mbaya sana, mbaya mbaya.
Niliona hiyo.
So unasikia, so unapata what is feminine ndio inakuwa accepted sana, kwa sababu kuna hii term ilitokea, toxic masculinity.
Eh. True.
Basically toxic masculinity, ukiwahi uliza msee hata kupatia definite answer.
Eh, answer.
Kenye atakwambia ni wanaume tunakaliaga feelings zetu, hatu express.
Yeah. Hatu speak.
Yeah, we are not speaking up kwa sababu tunaamini ile inaitwaga macho, being macho, being toxic, ile majim gym, that's what masculine una get.
Buda. Eh. Walai.
Na kitu weird, usem karibu niseme bitch, usem dem bitch umbwa anakuambia kuwe feminine, yani anakuambia open up.
Eh. Eh. Eh.
The moment ume open up, bro, psyche yake ana use it
Ana use it against you kwanza.
Ana
against you.
Yeah.
Alafu psyche yake kuna vitu inamturn off akoza ai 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 ai, ai.
eh. Kumbe msee anakuwaga hivi. Alafu ile siku yenye sasa mnaenda mahali mko mmetulia nini nini, umwambie tu kitu yenye maybe jambamba, anarusha against
Easy kwa sababu eh?
Hivyo.
you sasa.
Unaweza kuwa na msupa hapa mnapitia something alafu wewe imekuoverwhelm, anaanza kwambia babe it's okay to cry, it's okay to be sad, it's okay.
Eh.
Hizo zote utafanya.
The fuck?
Acha ile siku mtakatiana in a public place ama mtu yote hakuwa hapa, ukilia yote anakuletea.
Wallahi bilahi.
We kwanza unalianga.
Hata si unalianga kwambia sulie saa hivi tumezoea kulia.
Usiulie, unalianga.
Sasa unajifanya ngori hapa juu umeona watu lia.
Usiulie. Ai.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Eh, ngori, ngori.
Hebu manze, Unspoken Logic new episode hapo tumeenda mzee. Tuko leo na magesto wengine jo true true.
W kwa comment, W kwa comment kwanza tuko area.
Ngori, ngori, ngori.
Wallahi bilahi.
Yeah.
Wamama wanalia na kushaga meno vosti hapa.
Aha.
Aha.
Awilo Freeman, lakini unaweza niita Big Bad Ogre, hope inaonekana.
Aha.
Yeah.
Big Bad Ogre.
I am a born again chimpanzee. Wanna be gangster. Wagwan.
Unadhani mademu anakuwa amejitisha aje kwanza? Aha.
KO Kisiako Memo ndio jina yangu jo. Sina pressure.
Wallahi.
Mzee mzima Abedi, you're back. Like you never left, eh?
Yeah.
Yeah, man. Santini.
New episode hapo hivyo.
Yeah.
Na wa subscribe mtu wangu. Na tutaweka link yako hapo hivyo pia.
Yeah, subscribe dini.
Yeah.
Si ndio?
Asante, asante. Yeah.
Ulikuwa unasema wacha nikwambie. Unaona hiyo acting yenye tunakuwa tuna act hiyo kitu bado vijana hawajagundua tuna act. Ile siku yenye utakaa hivi na ujireflect na useme yenyewe mimi nilikuwa na do nini, ndio utasikia jo ni kumbe nimekuwa nikijichosha.
True.
Juu kuna vitu tunadu manze sasa inakuwa ni extreme.
Kacha nikwambie, brother, leo nimehata kudiscover leo, nika find out anger ni spirit inaku overtake.
Inaku overtake.
Na anger na feelings hizo ni vitu feminine.
True, true.
Sasa wewe ukianza hapo hivyo kufungua roho, una react na mahasira zako, yani kitu kikubwa unasema, una shout, una it's not you, it's the bitch in you imekuovertake, yani inakuoverwhelm.
Unaanza kubehave. True, true.
Si wewe, ni bitch nigga, yani inakusumbua hapo hivyo ubanje mbaya.
Inakubeba. Bichoka.
Sawa? So si wewe, na hiyo si common.
Na unafaa ujue jo, mwanaume hafai kuwa jo ana bitch hivyo. Ni relax.
Hivyo ndo iko.
Una solve vitu amicably.
Yep.
Una relax unasema jo ni aje, umse anaweza mvuruga.
Yeah.
Wacha tu nitulie.
Thank you.
Alafu hautamvuruga.
Hautamvuruga Kenya nilikwambia.
Kuna kitu alini show.
Unafaa kusurrender ndio win.
Yeah.
Like agenda kikam,
Yeah.
Aha.
wewe ni surrender, wewe kwanza wewe ni fala, wewe ni nini, wewe hata hujui anything.
Yep.
Si lazima uitoe ndio tujue value yako.
True.
Yeah.
Exactly.
Watu wanaweza kaa tu hapa bila kubonga, but kila mtu kwa room ako like, ule msee vile ametulia. Kuna venye maybe ako na energy fulani. Lakini ukianza kupayuka, unaanza kupayuka, unapayuka, hauwezi win anything bro.
Watu washajua mob
Yeah.
about you, washajua kukumeasure. Wanaume anaweza mvuruga mba unaweza kupiga buda.
Ama
Wape hiyo benefit of doubt, acha waende wakijua wewe ni
Kunyorosha.
naweza mwambia hivi ni mtrigger react hivi kwa sababu unabanja sana.
fala. Sasa unaona juu ushaanza kungoja, hakuna venye utakuwa triggered bro.
So which means mdema kikamjo anakamkubanja sana, unafaa jo unatuliza.
Kwa sababu
Kuna venye unafaa react.
Hata abanje sibanje, wewe tulia.
yep.
Hata usimuitishe jina.
Easy.
Asipokupea jina wewe usimuitishe.
Juu siku hizi mademo wako na smartphone lakini ni madames mbaya.
That's true.
Unacheki?
Smartphone but dumb as fuck.
Juu yeah.
By the way, hebu acha niwashow kwanza. Ukitaka kujua dem ni damas, eh? Ingia tu kwa YouTube content. Ingia tu kejani, ingia tu YouTube content yake. Utacheki zile vitu zote ana watch. Unajua hii kitu ukisearch tu hiyo inakuonyesha kila kitu ana watch.
Oh. Algorithm inampeana ajabu.
Inampeana mbaya. Aya, ingia kitu kingine TikTok. Angalia zile vitu ana watch.
Eh, buda, mimi najua kitu nashtuka ati unaingia kwa nyumba ya dem.
Buda.
Unajua ukisema uingie kwa keja ni nyumba yako, unamaanisha nyumba ya mdenge.
Hata kija yake kwani kuna shida kuingia kwa nyumba ya mdenge?
Ah, mimi sina ngori, lakini najua huwezi jua nani alipa hiyo nyumba.
Bana unaweza ingia pale uone wacha nikwambie, unajua wacha nikushow kusema ukweli sheni yapenia.
Uzie kwa yeye, ulipi rent. Eh? Ah.
Mdenge amenipigia tenje, kaniambia ni aje? Sukam. Huyu mdem tulikuwa tume rhyme fiti, tume vibe fiti nini. Nikamwonyesha ni aje? Very fast. Si mimi ndio huyo nakimbia. Nikaenda magizgiz nikiwa nimedoza hapo hivyo kwenye masani mbaya, saa ngapi?
Masani mbaya.
Saa 9. Na saa hizo ni wapi? Down chini huko. Kwa Rowe, karibu na Rowe madama anaishi hizo mayada. Lakini nimekaa hapo nimetulia na boxer ya mine. Dem ameisha ni chezea pale kitchen, akatoka kuoga. Unajua lazima freshen up ndio sasa iweze.
Aushe punani.
Aoshe bana, lazima ipige wash safi. Ameenda hivi, tenje imelia. Simu imelia, ni aje babe simu? Si uniletee nani? Nikamwambia hata siwezi jua, lakini wewe acha nikumpelekea. Mdema alitoka na tawe na sabuni nini. You have to go.
We?
Now sahi, yo, sahi.
You have to go, you have to go. Niko like rada, nini ba? You have to go.
Huh.
Nini nimedu? Ati nani sema tu kweli mwenye alipanga keja anakaa.
Rent payer.
What?
Red pair.
What?
Mdhamini yako area.
Unadhani nililala aje the hard way? Unajua sasa hizo ndo kijana lazima ulande ujue hizi vitu.
Hivi vitu eh.
Nimeshuka hivi stairs nakutana na mjamaa kwa stairs.
Lakini najui ni wewe.
Ako maji, ajui, of course ajui nimetoka wapi.
Oh.
Ako maji mzae tu hivi hivi. Mimi nimeshuka hivi. Kesho yake ndo anakama ananiambia hata alikuwa amelewa hakuna kitu alidu. Nikamwambia mimi sitaki story yako na sitaki kuona.
Yo.
Wewe ondoke,
Yo.
Okay.
utafanya ni madwe mtu wangu.
Yeah.
Na hivyo ndo tulinawa mkono.
Ochiki experience kama hizo. Mimi nishaikuwa Roysa. Madama ameniambia ni aje ile product yako si niletee, mimi nishafika. Yeye akuwa kijana nimepata sizi yake. Sizi yake ako na chali yake Mnaija. Mimi niko tu hapo nimetulia. So huyu chali, huyu Mnaija anafikiri mimi ni chali ya huyu dem.
Oh,
Huyu dem anajaribu kumwambia mimi nangoja sizi yake. Eventually sizi yake alikam. Sizi yake anafika na ananiambia mimi hata sita kurelease, ni late sana. We spend.
Those.
Nika spend una kinya nyamo. Asubuhi anakuambia ni aje? Ya jana ni jana. Kama una do ya breko, we toka uwe.
Toko uende.
Dakika mbili phone ikakam. Mnaija mwingine anakam na sijui pizza, sijui champagne, sijui nini. Unafungiwa kwa bedroom moja.
Wakatane huko.
Yo, anafika anaingizwa kwa bedroom ingine, anakazwa. Food yote inakam, unafunguliwa huku kwingine unapewa food.
Unalisha kama dogi.
Kamfungu.
Kama dogi.
Kama dogi.
Unaambiwa ndio hizi, si nimekwambia zitakaa, mbona unaendelea kusosi, mwenye ameleta anaambiwa wewe kwanza toka, mimi nadai kwenda tao. Anatoka tu hivi mlango inafungwa chini anarudi huku.
Anarudi bana.
We, itatosha ama ni kuumia ama so imagine jo.
Uko ukiwa hapo peke yako unadishio pizza uko unafikiria nini kwa kichwa?
Yo, mimi si kwanza mimi nalipwa kazi nimedu siku yote bro.
Bana, bana, bana. Lakini unajua sasa hapo ushabeba uho. Like wewe sasa
Lakini sasa hapo hata issue ni sasa mimi huyu angekuwa sasa msupa wangu.
Exactly.
Juu wote wako hivyo.
Exactly. Sasa unajua mimi naangalia hivi, mimi ningekuwa tu hapo hivyo ndani najifikiria, nasema ama labda mimi ni mfungwa mtu wangu. Hii dick imeni employ.
Sisi wote ni wafungwa, sisi wote ni wafungwa juu washatuingia as much as sahi ukiambia chali ende tao bila smartphone, bila lebo, bila sling, bila petco, bila kiatu kali, bila nguo kali, unapata confidence iko low.
True, true.
True.
Ilifika wapi tukaanza kukua materialistic hiyo design? Kama niko na value hapa hivi ama hapa, mbona ni square with that so much confidence bila any of those things?
Uvae short venye umepiga short safi yako, sweatshirt safi, wewe venye huko huko.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Una kachoko, lakini ukifunga tu mdomo hivi, kila mtu ako,
Value.
Na ucha alikuwa hata amevaaje?
unafikiria nini?
Value.
Unacheki? But siku hizi ati kiatu kali, sijui nini kali, hata ujiongelesha dem sentence mbili ashabambika na wewe. Amebambika na kitu yeye mwenyewe ameoa. So wale mavijana wajanja wanavaa vizuri but huku ndani si wazuri.
Ameona. Oh, kweli.
Ndio ati wapate hiyo pussy, wapate sijui nini,
Deception, you know,
Nini?
deception.
deception, it's a deception.
Oh, true.
Unacheki? Anatumia deception kama concept.
Ni ile kitu Musa alikuwa anasema tuna act.
Ni ku act, tuna
Yeah.
Ni tuna act.
act.
But then again,
Mbona uingie kwa nyumba utoe sling, utoe hizo nguo mzuri, utoe petco, ulale bila. Kwa hivyo mwenye amelala na mwenye anakuanga alive huko hivyo nje ni watu wawili tofauti.
kweli, but then again kitu moja kusema, si hivyo ndio game iko.
Watu watatu tu.
I think game ilikuja ikachange hivyo design.
Kila mtu anataka kucheza.
Okay, no kuchiki game inakonga rigged, hakuna game perfect, bro.
Hakuna game pa.
So which means
Sikataa hivyo, but sasa kumbuka only the chosen few wanaweza elewa hizo cheat code. Unajua nifinya jump you jump you L1 R1 bazuka inatokea.
Kweli.
Finesse.
Ndio si watu wote wanajua hiyo shit, si ndio?
Ukifinesse, si wengi wanajua kufinesse.
Ukines.
Ndio kama tuko hapa, man, ama?
Kweli?
That's true. Manze, hapo hiyo punchline ni bad.
Hapo iko sawa, iko sawa.
Kali.
Juu kusema ukweli, sahii hata wanaume wanuki venye wanafaa wanuke. Sahii tunanuka kama madem.
Bro. Nionyeshe Chalise ananuka jasho,
Ka bitch.
Unajua
jasho.
Ngori.
jasho inakuwaga inakamigi na hormones fulani zenye mdem anafaa akisikia hiyo jasho aipende
Ilikuwa niongelee hiyo
Anasikia poa mbaya.
mbaya.
shit, lakini umeileta hapo sawa.
Sawa,
Tena kuna difference. Mdema na meza hizo mapills, ma birth control, ukinukio jasho yake na mbo.
Yeah.
Kwa sababu hormones zake ziko messed up na zile vitu anameza.
Nice, nice, nice,
Vitu zilikuwa
Lakini mdenge tu ana ako kwa hizo vitu.
nice.
sinaanda unasikiaga kienyeji bana.
Kakienyeji wale wadala bro, anasikia unanuka hivi.
Hata ni kitu poa umesema pills, juu pills hizo vitu zote zina change hormones, zinafanya nini, hizo ni vitu synthetic, zimetengenezwa na chemicals na mkono ya binadamu, si ndio?
Yep. Yep. Yep.
True, true.
So as much as unakula kitu synthetic, unafikiria kitu synthetic, unawatch kitu synthetic, the real you inaendelea tu kudiminish.
Kudimish.
Unaisuppress, unaisuppress, unaisuppress.
We ni
Yeah.
Mara ya mwisho, wewe ni
msynthetic sasa.
Yeah.
synthetic, wewe
Wewe sasa wewe
You are not
ni
si mu
you.
fake, wewe
original,
You are not,
ni fake.
we ni fake.
yeah.
Hiyo ni true.
Na zinaanza kwa kukujia zile ati before dead life ina flash. Mara ya mwisho sasa ndio unaanza kurealize umekuwa ukifanya upuuzi.
Upuzi. Na sasa it's too late.
Bro, nikwambie kitu kingine pia hii nimegundua jana. Watu wengi tunakuwaga na sijui niite personality, acha niite personality tatu. Kuna hii moja kama hii yenye nimekaa hapa yenye nawaonesha. Kuna hii yangu yenye sasa nikikaa solo, mi na thoughts zangu niko nayo. Alafu siku hizi kuna nini ya social media. Kuna ile yenye watu wanaona huko hivyo nje, si unapata?
Jays.
True, true, true.
Sasa mimi naweza kuwa ni mtu madrip social media bro. Mimi ni mtu naongea hivi social media. But nikikaa hivi na wasee
Wewe si wewe.
si mimi, but najaribu kufake kiasi endanishe na ile social media.
Sio.
Na ile.
Lakini nikikaa solo hivi bro, peke yangu nimekaa hivi, hiyo ndo najua. Na ndo nachikia watu wengi, unapata msee alikuwa famous, msee ako hizi vitu zote, but unasikia msee alijinyuria. Ulijinyuriaje?
Bana na wasi walikuwa kujueni msi mwingine mtrue happy man nini.
Kwa sababu when you sit with yourself you cannot stand yourself ukikaa na wewe, kwa sababu you know you. You can never lie to you.
You have been lying to yourself huko nje, ndani reality na kama unaona venye uko pathetic sasa.
Say, but say, kwa sababu wewe ndio unajua venye uko.
Yeah.
Sasa watu wengi tuna faking huko nje. Watu wengi tunataka kuoneshaga hiyo picha huko nje.
Venye tuko best nini, luku ni synthetic.
Mbaya.
Unachiki hiyo turbulence, imagine space ya circle na wewe mwenyewe ni triangle, si ndio?
Yes sir.
Yeah.
Hakuna venye utafit in.
Yeah, my nigga.
Bana.
Hivyo unachiki hivi.
Hiyo psychomotor
Hiyo
Yeah.
design very simple ya watoi yenye sasa tunatry kuingiza kwa life lakini haingii.
Yeah. Aingi.
Amazing, yeah.
Haingii, tunatry. Mimi unajua hata nilikuwa naambiaje mama juzi, nikamwambia mama unacheki kienyeji anakuaga na kitu inaitwa pheromones, right?
Yep. Yep.
Pheromones ya huo mdem hajajipaka anything. Huo mdem hata akikuwa ako karibu kupata periods, kuna hizo mahormones ziutoka.
Yeah. Yeah. Ovulation is used okay una.
Zikitokea mwanaume huu feel it's nature.
Yeah.
Utasikia tu unataka huyu mdem. Haujui ni kwa nini. Ndio unasikia huyu kienyeji bado unaweza mzama.
Yeah.
Unaona unasema sura anaweza ificha lakini bado nipite nayo. Lakini hujui it's a chemical reaction ya animal venye sisi ni wanyama.
Evolutionary kitu tumekuwa nayo tangu
Angalia tu
Exactly.
kimbokta.
perfect example ni madogi. Time ya mating season.
Yep. Yeah.
Utaona tu ikifika mating season unacheki tu madogi, kama ulikuwa na dogi kike kwa hao.
Sina, si tuko nazo, nazijua bro.
Manze unaanza kuiona.
unachiki umetumia
Unashindaga na mbao hivi unazikimbiza.
Bana.
the same example yenye nilikuwa niseme. Tumelose art ya instincts ya kuattract na kukuwa attracted.
Na,
Saidi anaweza kama hapa amejipaka kama cologne, amejipaka kama nini.
Yep. Yep.
Mimi mwenyewe niko hapa, hizo makolon ndo mimi na feel, si nimelose hiyo sense ya kufeel pheromones zake.
Yeah.
Juu kama demu amebambika na wewe, ile kitu lazima itasweat, lazima itakuwa humid.
Exactly. Alafu.
Yep.
Na ile nyama lazima itatoka smell fulani.
I love.
Yep.
Na kama tu yuko kwa hiyo level ya kunusia hiyo smell bro, kama dogi.
Kunusia hiyo manze. Kama
Bana.
So inamaanisha madogi zinaendelea kukuwa smart kutuliko, Animal Kingdom inaendelea kukuwa smart kutuliko.
Kila kitu inaendelea kwa smart kutuliko.
Sisi tunaendelea kuwa
Bana. Sisi tunaendelea kwa
Yet sisi ndio tunakuwa the top
mafala, tunaendelea kuwa
stupid.
of the food.
mafala.
Bana, bana.
Yeah, tunaendelea kwa mafalio ni kweli, ni kweli, kweli.
Every damn day.
Which means hiyo venye tumeshindia kukua synthetic all along, imefika mahali sahii ni kama tumeanza ku lose grip. Wanaume sahii tumeanza kuchoka. Ile design manze umefake, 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 imefika mwisho unajinyuria. Umefake, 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 imefika mwisho unajinyuria. Tutasave aje boy child? Tumwambie Joe stop faking it mzee. Be you sasa. Imefika mahali lazima tuwaambie.
mi kwanza kuna kitu fulani nimekuja kunotice the difference between wazee wetu na wazee wa sahii. Kitambo Wazee walikuwa kwa keja yao, si ndio? Alafu mawife walikuwa keja ya kwanza, keja ya pili, keja ya tatu.
Yeah.
Unaget? Sasa hii unakaa na mwanamke kwa nyumba. The only thing inakufanya unakuwa nini? Mwanamke.
Shukran, shukran. Conformity. Tunakuwa kama
And
Tuna conform.
dem, tunakuwa kama dem. Angalia hata mabilionea ama well based families. Mzae anakuanga na mansion yake county different.
Kabisa.
Wife number one ako county different, very successful with the family. Wife number two, wife number three. Na mzee anatembeleanga all those households hivi snap snap. Na tumegroniaje? Unagrow bila kuna mzae, juu mzae ako wera every day.
Every time.
Unanipata? Unakam, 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 ukikuwa matured unaanza kutaka kujua wanaume upotelea wapi.
Ndio hiyo.
Yeah.
Unapata ni kwa shughuli, ni kwa ganji, kwa support, responsibilities.
True.
Wamadhe wako wired kukaa kejani, wakwe provided for.
Kutekea watoi,
Wako wired hivyo. Si ati wanafaa kudu hivyo. Hivyo ndo wako wired.
wako hivyo ndo wako wired.
Iko na code, yep.
Hivyo ndo wako wired.
Yep.
So as much as sisi tunaanza kukuwa na ile the fall of Adam, ilikuwaga tu ni hivyo anamwambia yeye akakubali.
Akakubali.
So siku hizi sisi tunaambiwa tunakubali hivi.
Without even asking questions.
Yeah. So anakutoa pale anakuleta hapa, juu yako hapa nako comfortable. Wewe ukitoka huko urudi hapa hautakuwa comfortable. Na ukishafika level yake lazima kutoke.
Utakuwa comfortable.
Atakutoka, atakutoka.
Lazima, lazima.
Kwa sababu najua kitu na yeah, of course.
We si alpha male tena.
Lazima kutoke.
Na hiyo inakuwaga ndani yao kukupunguza. Una get ni kitu inakuwaga ndani yao kukureduce your level yao same.
Okay.
Kwanza hakuna kitu wengi madem kama ule boy ujichocha. Boy amejitambua ile kabisa inawaumanga.
Chali mwenye anajitambua. Si ndio sasa ule mdema alisema Big Bad Ogre anashindiaga juu ametukatia. Yeye anaongeaga nini?
Yeah.
Niko zile za home guys huongea sense.
Yeah.
Same na Kibe.
Yeah.
Alafu sasa the moment wanasikia umewakatia, cancel culture inaingia.
Same na Eriko.
Kazi ya madem
Rico alikuwa cancelled.
Unafeel aje nikikuwekea level same?
Bado, bado,
Yeah.
Bado.
bado.
Hajakuwa cancel lakini ni ile yani inamaanisha wakishaona uko fiti, waone uko na high self esteem, wanatakanga kuipunguza, waipunguze ufike hadi level yako kwa sababu ni kitu iko ndani yao.
Unajua
Mbona?
musema
unaweza pata maybe alikuwa na mwingine before wewe na haku meet standards zake, alishindwa kumsikiza.
Aha.
So yeye anashangaa mbona wewe humsikizi. So atang'eng'ana sana. So unacheki the devil comes, steals, destroys, kills.
Yeah, true.
Yeah.
Unacheki hiyo ndio kitu yeye huwafuata. Na sisi ni hard sana devil tuingie.
Yeah.
Juu sisi akili yetu iko occupied mbaya.
Yeah.
But for the girl ni rahisi sana devil muingie.
Kwa nini sisi God wetu ni Mungu, God wa madem ni devil?
Yani mdependent.
Kwa sababu sisi tukianza from the jump, sikia, tukianza from the start, sisi tuliumbwa na God.
kali kali kali.
Sisi tuliumbwa na God, mdem aliumbwa kutoka kwetu. Sisi tuko tuna communicate na God direct. Mdem aka communicate na nani?
Hata juu umesema hivyo ndio Eve akam, si tulitumwa kwa deep sleep.
Devil. Yeah, endelea. Yeah.
So bila hiyo deep sleep dem angekam.
Banja bro. Banja bro.
So dem ni product ya deep sleep yetu.
Banja bro.
As much as we are ignorant, hapo ndio dem anakuwa empowered.
Buda. Na sasa hebu nikuulize.
Banja. Sasa sasa tumelala ndo maana mademu ana nigga.
Wana
Exactly, man.
Hai.
bana, lakini hebu nikuulize.
Like your video kwanza hiyo part oya.
Bana. Na alafu badala ya sasa wacha tusi blame tena madem. Sasa sisi wenyewe shida iko wapi? Sisi wenyewe tunaweza jiimprove aje? Tuache ufala. Tuache kusema jo ni madem, ni madem, ni madem, sijui amefanya nini.
Nisikie sasa, nisikie sasa.
Pia si tujipashe sasa.
Bro. Sijui I hope ndajaribu kumini hiyo kitu make sense. Sijui kama ni hierarchy. Kuna venye hiyo kitu inakuwaga the order of life.
Okay.
Inaanzaga na nani? God.
God.
Inaenda Christ, inaenda man, inaenda woman, inaenda nani?
Animals.
Children.
Children.
Oh, children. Oh.
Yeah. Si ndio? Sasa sisi we have to be the head of the woman. Unanisikia?
True.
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 Sisi wanaume wengi hatujui sisi ndio the head of the woman.
Bana, si ndo kusema.
Si ndio? Most of us tumeacha madem ndio wanafanya nini? Wana head.
Wanakuwa head.
Ama equality. Bro, ni kombe in real life, in real sense hatukwangi equal na madem.
True. Hata wenye usema.
Sasa
Ni ile tu.
wanasema but sasa unachiki hii feminism imeingia.
Imeingia kuonyesha.
Imebomoa ile structure ya God. Niyo structure ya God gezi nani alianza nini? Devil.
Kuiharibu devil.
Na devil kumbuka ni mungu wa nani? Wa madem. Si ati na hate, nakwambia tu kitu iko, devil ni mungu wa madem.
Kuna vile mme explain,
Sawa. Sasa saa hii madem wanataka ile power maboy wako nayo. Hawataki kuwa underman, wanadhani tuko equal. Sasa wewe ukipeana power yako kwa mtu mwenye alicome from you, unalose nini?
Una lose hiyo structure, una lose hiyo, hauna hata grounding vizuri.
Hiyo structure inakuwa sasa ikipotea na hierarchy ikipotea, then hakuna hierarchy.
Si ndio?
Ochiki, actually tunapea hawa say power just because washa realize sisi tumekuwa lazy, tumekuwa hatuna tunaendelea ku lose guidance ya men.
Yep.
Hatuna msimamo.
Tunaendelea kukuwa lost. They know they are taking advantage of it, but watusaidie turudi line, wanatusuck vibaya sana from us, yani wanachukua the energy yenye wanaweza pata enough.
Wanatusuppress.
But sasa sisi bado tunafaa kuwa, unachiki kitu tu moja, nitasema tu moja, unachiki discipline. Unachiki discipline.
Yes.
Yeah.
Ukiona essence ya discipline, hakuna dem hata kuwa capable kupiga magoti mbele yako.
Ukiwa na hiyo discipline, that's true.
Hakuna discipline. Discipline si lazima uende gym, si lazima sijui ufanye nini, si lazima ukue sijui na vitu mingi za military ama nini.
Yeah.
Si lazima kuwa na doo.
Discipline ni ku take charge of whatever you're thinking, take charge of your attitude, take charge of how, take charge of your brain, take charge of whatever uko nayo hapa. Dem hakuna kitu atakushow, atakutoka,
True.
Kuna kitu actually correct.
hata si utamtoa.
Kuna kitu nilikuwa najaribu kuadisia hapa hivi.
Yeah.
Kazi ya madem, kazi ya madem ni kutem. Unaona? So dem atakuja kutem mwanaume kwa hao. Na sasa sisi shida yetu ni tuna lose hiyo weakness, tuna lose hiyo capability ya kuongea. Na hii kitu yote inakuja from the fact that kitambo vile nilikuwa nasema men walikuwa na keja yao kando, they had time to think. They had time to make decisions.
True.
But sasa hii ukaa na mdemu kwa keja nini na happen? Unajipata
Nafikira kama yeye.
Testosterone kwanza inapunguaga.
unaanza kufikiria inapungua.
Funny thing, inapunguaga.
Nafaa kuzamana kila siku pia.
True.
Na haifai kuwa unazama.
Nafaa kuzamana kila siku.
Imagine hata si dem peke yake, ukikaa na mtu yoyote for a longer period of time, actually it takes 21 days to build a character.
Aha.
Kama uvutagi fegi, ukikaa na msana vutaga fegi for 21 days, believe you me, utaanza kufikiria sinaanza kuvuta fegi. Ukikaga na kama hata ulikuwa umequit alcohol, 21 days utachukua character wewe mwenye mnakuwaga naye for hizo 21 days.
Okay.
Nafaa kutafuta billionaire.
Unanipata? So sisi tumejiingiza kwa trap ya kwanza kuishi na madem, alafu madem wanaanza kutuingiza zile za ati haizi kukushia na dem mwingine.
Bana, tukae 21 days.
Guess what?
Aje?
Yeye atatoka tu kwa hiyo mlango, yeye mwenyewe anaenda anakazwa, anarudi.
Anarudi.
Wewe mwenyewe ukikazwa na mtu mwingine dem anakach.
Inakuwa ni issue.
Inakuwa ni issue.
Yeah.
Simply because walisahau yeye akijazwa for the 9 months hafai kuguzwa. Mimi nitakuwa na dunini ukiwa na ball, nafaa kuwa na kaza mwingine.
Una spread seed.
Nikimjaza huyu mwingine atakuwa ashamaliza.
Yeah.
Narudi hapo.
Yeah.
Mbona dogi moja hufutwa na dogi zingine 10?
Yeah.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Na mmoja pekee ndio atawa hiyo bitch.
Yeah.
Yeah, true.
From a cluster of dogs, mmoja pekee ndio hiyo bitch.
Yeah. Yeah.
But sasa sisi mali tuko, sisi wote tunainyorosha.
True, true.
Sisi wote tunainyorosha.
Ina
Kama dogi iko na akili, ni aje hata hiyo alpha ikikulana na bitch au wengine wote wanaipea protection.
tulieni huko kando.
Hata kama umeoa hiyo bitch mbele yetu jo, malizana na ngori yako. Lakini hatuendi, tuko tu pheromones zao dem bado zimewavuta hapo.
Tuko.
Yeah.
So for weak men wanafuata dem hawezi pata na wanafanya everything huyo dem anataka.
Aha.
So kuna chali wa kupeleka dem shopping, kuna dem wa kupeleka dem nails,
Yeah.
Bitch.
True.
kuna dem wa kufanya sijui nini, kuna dem wa kutumia airtime, kuna dem wa kumbuyia lunch, kuna chali sijui wa kufanya nini.
Banja. Banja.
Au wote kuna vitu hupewa. Alafu sasa kuna wewe main, wewe umekaa tu hapa unacheki tu TV. Washangaa mbona dem ameingia na attitude fiti na hujamkaza bro, ametoka kukazwa bro.
Takukaza.
Yeah, bana, bana. What?
Especially kama ndo mtu unafika bei. Especially kama ndo mtu unastay naye kwa keja.
Kwanza hiyo story ya kukaa na dem kwa keja ina two way down mbaya
Hiyo ni
Mbaya,
Way down,
bro.
fact, siwezi
way down.
bana.
kudanganya. Hiyo ni kitu
So
Ina two way down mbaya.
iko.
machali wanafaa kuwa saa zingine kaenda ukae na maboys wenzako, sikia jo
Yeah.
Acha nikushow mali sasa mupenda equality sasa.
kunaendeleaje.
Hapa hivi ndo mali mupenda.
Aha.
Na hii ni my own opinion, sawa?
Okay.
Si mademu anapiga mboka yao. Lipa hata nyumba yako basi. Mimi nilipe yangu. Si lazima ukame ustay na mimi. Lipa yako, ukae kwako, mimi nilipe yangu.
Mimi nipe.
Kwa sababu mimi sikudanganyi. Mwanaume is about his purpose. The moment umekaa na mdenge budo utakuwa comfortable.
Una lose purpose. Una lose purpose kabisa.
Unakuwa
Una lose.
Una
Na
comfortable, bana.
lose.
remember madem ni madream killer. Na si ati madream killer ati ni wabaya. Si wabaya, ni kitu iko ndani yao. Bro, for example, mdenge natural instinct yako anajua wewe.
Yeah.
Sisi kitu si utaka ni unlimited sexuality.
Yeah.
Bro, nataka ni nyandwe madem as many as possible.
Bana,
Unanisikia? Na yeye anataka ile seed moja ya the most powerful man anaweza pata.
Anaweza pata.
Sasa kitu ina happen, Hawatawaitaka ujue value yako. Kwa sababu anajua si akigundua value yake, ai, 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 ai,
True.
Atakutoka.
atamtoka.
Atamtoka.
That's true.
So atadu nini? Ata make sure tu anakunyonya tu.
No wonder unacheki nani amesema hapa hivi, amesema pua, amesema imefika mahali this thing ni sisi tumejiletea sisi wenyewe wanaume,
Anakuweka chini.
Sisi wenyewe, yeah.
kwa sababu wewe unataka kwenda kufollow mde mwenye unajua vizuri sana hauwezi
Huwezi pata.
Hawezi wae.
pata. Na sasa because huwezi mpata, definitely utataka kuprove that unaweza mpata, uanze kufanya ujinga, uanze kukua simp, sipanzi umbwa wewe.
Yeah. Simpanzi, umbwa wewe.
Na manze.
Uanze kukua fala, uanze kutumia do ujinga, uanze ku lose akili.
Yeah.
Buda, kuna kitu kingine nicheki, naweza nikwambia tu story ya maboys. Sorry for cutting you short, eh.
So good, so good.
Manze ati nakatia mdenge, si ndio? Sasa nyinyi wasee mnadai huyo mdenge, lakini mnakuja chini ya maji.
Aha.
So mnakuja chini ya maji, alafu juu mimi niko na mdenge mwingine, kawaida mimi ni mwanaume, si ndio?
Of course.
Alafu mnakuja na ujinga ati mnaenda kupiga picha nini?
Ah, usione mali riba inaenda, mnachoma.
Dem wangu mwenye amekuja huyu bitch wa pili amehangodha zake. Mnaenda kupiga picha kwa clothing line, mnamtumia.
Oh, unaenda sa kusnitch.
Unaenda kusnitch. Unajua unacheki ni
In the hopes that mtapata udem.
Oh, damn.
simp gani?
Sa basi no wonder nasema hivi. Kama sisi wenyewe
Ani mabeste wako ama watu wanataka huyo mdem.
Ni maboys.
hata mabeste wako, hata mboy,
Boys moja clothes.
Maboys,
juu kama dogi inaweza jua huyu alpha male ashapata huyu mdenge, wacha si tukae kando. Huyu akimaliza naye maybe tunaweza ingia. Hakuna ile siku utapata dogi ndio imekuja, ina zingine bado zinarukia hizi kimumauma
Haiwezi.
Zi.
Kama si yake.
ati bana wewe jo, wewe maliza shughuli yako, isipo work.
Hiyo ki.
No wonder, na nilikuwa naambia majamaa hapa just recently in our previous episode, nikamwambia Quran inakuwaga na a lot of reading. No wonder tunafaa tu scrap CRE kwa chuo, tuanze kusoma religion as a concept, kwa sababu ukisoma hizi vitabu zote, kila kitabu iko na kitu yenye ni ya maana sana.
Religion as a concept.
Na Quran inasema hivi, mwanaume anaweza get wanawake wengi kwa sababu ya kitu moja. Kwa sababu mimi kama mwanaume nikienda ni doze na ude mwingine, niende nimpe ball, si nitatoka huo mtoi kwa sababu ni mtoi wa hao ya nje, sitakuwa nampea 100% venye anafaa.
Yeah. Present. Uh-huh.
Huyu mtoi kama ni chali, hiyo ni society imespoil.
Yep.
Kwa sababu mtoi atalelewa na mamake peke yake, ataitwa baba, atafanywa nini? Mtoi either akuwe gay ama akuwe si ndio, si panzi.
Simpanzi. Yeah.
So kuna vitu akuwe si panzi ama maybe amwejo, atakuwa tu
Mamadha, acha kwanza endelea hiza. Atakuwa boy, atakuwa dem, atakuwa defective girl.
atakuwa boy, atakuwa ana behave tu kama ana nini, una get?
Yeah. Yeah.
Lazima kukuwe na father figure wa kumuonyesha cha ujinga.
Yeah.
Hizo ni nini unaimba imba? Hiyo ni nguo gani unavaa? Mamake akishamba ya nguo iko na tumaua maua, hii ni nguo gani unavalisha kijana?
Yeah. Yeah.
Unaona? Na alafu unaweka huyu mtoi 24/7 na ma adventures, mtoi hata anaanza kufikiria, by this naweza paka nails, by this hata mimi naweza kazwa nyuma tu ka nini, unaona?
Come dem.
Hana, so the moment umetoka ule dem ulimzamisha nje, huo mtoi atakuwa ako nje, which means hiyo ni another society imespoil.
Yeah. Sati iko nje.
Uende upate mwingine. So Qurani inasemaje? Chukua mdem mpe ball, chukua mwingine pia mpe ball, lakini wale na umake sure uko kwa life yao asi, ndio hawa watu waendelee kugrow na maadili, una get? So which means sisi wa Kristo tumeambiwa one woman one man, lakini bado unanyege mama wako ni pra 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 pra, unasema jo
Yeah, yeah. One man. Kwa sababu mi nashuku aje ase ama demu ali-infiltrate ase. Infiltrate ama ni hiyo kitu.
Infiltrate.
Kuinfiltrate
Whatever the hell. Wakaingia hiyo, waka make sure walipata some weak men, waka manipulate to the point.
na titration
Christianity by the way ukiangalia vizuri ndo wanaendelesha hii gynocentric society.
True.
Kwa sababu church
Unajua na
Kwa sababu amalizia tu.
endelea, endelea, endelea.
church ndo simpanzi mnafunzwa. Pastor amekaliwa na bibi yake, atakuja apatie mafunzo za ufala yani zenye anajua tu ni bibi yake anamwambia. Kwa sababu bro, acha nikwambie kitu weird nilikuja kunotice.
Nondo wanasemanga before malizo, nondo wanasemanga wacha niite bibi yangu.
Ndio hiyo.
Bana hizo
Ndio hiyo nilikuwa naenda niseme next. Pastor mgeni amekuja, anaenda pale anajiintroduce yeye, alafu I came here with my beautiful wife. Wife yako hata hajui kupreach. Wife yako, alafu before ujue wife amepatiwa cheo kwa nini?
bana kwa church.
Kwa church.
Bana treasury ya do.
Treasure, ndio hiyo. Bro, ukisoma word vizuri, madem hawafai kuwa teachers.
Nilikuwa niseme hivyo.
1 Timothy 2 verse 12.
Allah hadi wetupiga hapo.
Made lazima madem hawezi kuwa head of mwanaume na mademu hana ruhusa ya kuteach.
Okay.
Acha nikushow, acha nikushow.
Banja, banja mzee.
Banja, banja, banja. Upo umebanja.
To assume priestess ako kwa podium ama wanaitagaje altar.
Aha. Yeah.
Yeah. Tuseme ako kwa altar, si ndio?
Karibu, karibu.
Yep.
Unajua ni wanaume wangapi wanamuona na wanamtamani?
Niko nayo picha fulani.
Bana.
Ama yeye mwenyewe anaendelea kuwapea,
Pastor Lucy ama anaitwa.
Pastor Lucy Natasha.
ye mwenyewe anaendelea
Natasha.
Una Lakini wewe umemstedia.
kuwapea award, lakini kwa hiyo ye mwenyewe kwa hiyo congregation anaona wanaume manze, anawatamani, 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 like dem manze ako ni different sana, man.
Yeah.
True, true.
Ye ni kama maua na sisi ni kama mvua. Mvua ionekanagi hata na hiyo
Bana.
Walai, walai.
kuja na season.
True.
Maua iko, plant iko, iflower isiflower, maua iko, but kitu inafanya hiyo maua imee haionekani.
True. True. True.
Growth, giza itabloom kwa giza,
Yeah. Yeah.
Itablom.
So, yeah.
mvua itakam, drought itakam, au ni sisi hatufai hata kuongea.
Yeah.
True.
Yeah.
Unacheki, hata ukicheki mzae na kijana wake ndio amfundishe kitu, hata ukipata mzae ana hang out na mtoi wake chali, hawaongei much.
Yeah.
Kenye mimi nafanya ndio chali yangu anado. Kama natengeneza gari, yeye anatengeneza bike yake.
True, true.
Anatengeneza, yeah.
Kama naosha gari, yeye anaosha bike.
Bana. Upataki wakibonga sana.
Kama nalima, yeye anajaribu kuota mboga. Hakuna kubonga, but anatamani tu kufanya kenye wewe unafaa.
Kuna kubonga tu.
Na you see,
Simple.
Kuemulate.
kuemulate, anataka kuwa kama wewe.
True.
On the other side, madam ndio afundishe mtoi, lazima abonge, lazima apige nduru,
Mdem.
Yeah.
lazima amdiscipline, lazima abonge.
Yeah. Yeah.
No wonder kutekia, no wonder tunasema hivi single women as much as wanaweza tekea watoi hatukatai na nini, but mtoi haongeleshwi.
Unaona?
Mtoi anaonyeshwa by maadili, like show me I see, ndio nifanye venye unadu, si ndio?
Yes. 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 Yes.
Yeah.
The moment unashindia ukiniambia, no wonder unapata kama wa madhe wanasemaga mimi kijana amenishinda. Kijana haja kushinda, umuonyeshi.
Juu
Sikia sasa.
Hapo umeipiga safi sana.
Iacha kusugarcoat kwanza. Kwanza
kabla hata ubonge kiasi, Big Bad Dog and Shake Show, kabla tuzaliwe tukikuwa mazygotes tulispend 9 months kwa womb, si ndio?
Yep. Yep.
Hatukuwa tunaona, hatukuwa tunaongea, si ndio?
Yep. Yep. Yep.
Tukazaliwa manze karibu 1 year na 400 days, bro.
Yeah.
Yeah.
Hatukuwa tunaongea, hatukuwa tunafanya anything,
Yeah.
Yeah.
but tulikula, una move environment yote ina move juu ya mtoi yako kwa nyumba.
Yep.
Kama kuna smoke up hivi, hata washia smoke up, na si mtoi atamwambia atienda smoke huko nje.
Hata sema hapo hivyo.
So as much as
Dunia inamrevolvia.
so sisi as men huwaga tuna grow very much in silence juu tunajifikiria. So as much as unajipata unakatia demu ukiongea na si actions zako, wewe ni simp.
Kitu ingine, ngoja. Hii point, mazi umeenda mbali, hii point. Acha niseme tu hii point moja kwanza alafu turudi kwa yako.
Ah, kwa huyu, kwa mimi nishamaliza.
Usijudge. Kuna reason kwa nini Yesu alikuwa na 12 disciples na wote walikuwa wanaume. Unanisikia? Na Lazarus alikuwa na sister wawili na akakufa mbele ya, akakufa teke. Sawa? Tafakari hayo. Hiyo point yako ni ukweli.
Yeah.
Wala bilai.
Umeanza komedi, ameanza
Amebanja limelight.
Amefanya nianze kumeditate staki.
komedi, ameanza komedi.
Cheki, nilikuwa nataka kusema aje hivi kwanza.
Hiyo point yako ni ukweli.
Tuache kusugarcoat.
Yeah,
Okay.
Tuache kusugarcoat.
tusisugarcoat kitu.
Lazima tuseme.
Kwa ni sawa, hata tuache kusugarcoat.
Yeah.
Women cannot take care of children.
Yeah.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
They suck.
Yeah. Yeah.
They can't.
Yeah.
True.
Okay.
Kwa sababu mtu ametoka kwa single mother anakoga degenerate.
Haya.
Watu wanakoga the worst of the worst. Yetu mtu ametoka kwa single father wanakoga better kwa society za endelea.
Wamebloom.
Haya. Kuna kitu si point.
Hiyo ni yako, si ndio? Lakini lazima tuiseme.
Zi. Sa mi niko
Koma.
Lazima kuna mtu lazima aseme.
na dem best, ni single mother.
Yep.
Huyu dem tukipiga sana story alikuwa ananiambia ni aje? Manze saa hii I'm afraid for my child.
Yeah.
Mtoi wake ni kijana. Reason anasema hivyo ndio nini? Anajua hana hiyo capability, si ndio?
Yep.
One, hata akikuwa na hiyo capability, huyu mtoi ataipata the right guidance
True.
Yep.
Yeah.
ya mwanaume.
Yep.
So huyu mtoi by the time atakuwa na grow, atakuwa na grow kufanya nini? Kusimp.
Yeah.
Na kukua not being a man.
Yeah.
So at the end of the day, huyu mtoi anakuwa anarushwa kwa nini? Kwa society. Ataendelea kufanya nini?
Kusimp.
Na hizo seed
Hizo simp zinaharibu tu kila kitu.
ndio zinazidi kugrow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Which means basi mimi nasema hivi.
Yeah.
Without nini, tukieka
Na huyo demu naita ni madhe.
mdem kando, unaona, tukieka mdem kando, mimi nitasema sisi machali we need to take charge.
Yeah.
We need to be disciplined. Tunafaa tuache ufala, tuache kulalisha. Unatembea kwa nyumba mdem ndethe kaa panya, kazi yako ni kudishi, uendi kusaka. Ende usake, uko na do yako, uko na keja yako. Ujisimamie.
Umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana. Turudi mahali kitu ilianza.
Mali inaanza, detach from your mother.
Detach. Thank you, thank you, detach.
Okay.
Step number 1, kwanza ndo uanze kuheal, inaanza kwanza na kusamea mother yako.
Okay.
Step number 2, itabidi utaenda alikosea.
Umsamehe tu. Maluja hii nikosea lakini wewe jua.
Unajua usimpanzi ilianza wapi bro? Kwa mokoro.
Ilianzia
Hapo, hapo.
Hizi emotions uko nazo hivi, una get
Manze,
kulialia nini?
ilianza wapi?
ati nakuita umbwa ushakachi.
Ushakati.
Ni kama ile story fulani tukiwa chuo, kuna boys alikuwa mwizi, madhake akampampa akampampa akampampa, akakama akashikwa, akakuwa sentenced.
Unakachi nini?
Before ende kwa sentence akaita madhake akiwa hapo kwa stand, akamwambia ati kama nikwambie kitu kwa masikio.
Aha.
Madhake akaleta masikio akamuuma hiyo masikio na akaitema.
Yep.
Akamwambia wewe ndo ulinipeana.
Wewe ndo umekuwa ukinipeana, wewe ndo umenifundisha hizi vitu, wewe ndo hukunionyesha the right thing, wewe ndo ulinionyesha naweza endelea, bora nisiwahi shikwa.
True. True.
Sasa nimeshikwa, uko wapi?
Alafu wanafurahianga ukiwaletea do. Saa zingine inawafurahishanga, hawapendi mali do imetoka but umeleta.
Watu kitu watu husahau, wamadhe ni madem na
Again,
Ni girls tu.
madem ni wa junior.
kumbuka, nataka tu mkumbuke hii point. Mungu wao ni devil. Mungu wa madem ni devil. Sasa kumbuka tu hiyo.
Na the only way atakuwa saved kutoka udeva ama salvated ama akwe na salvation ni akwe under a strong man.
He has to a man.
Yeah, strong man.
Ndio hiyo, a strong man.
Mwenye atamhold.
I mean, naweza kukuchekesha bro. Ukipata madhe anaishi na mtoi wake dem, ako na mtoto ama asikuwe na mtoto, huyo dem ako na wasiste.
Banja. Banja.
Unachikio nyumba bro, imehold more evil kuliko ile hata ile keja dem anaishi peke yake.
Peke yake.
Facts. Juu Kwa nini bro?
Unachiki ati madhe ako na watoi madem, brain yao iko situated only under one thing, men.
Yeah. Aha. Facts.
Dem ataleta chali kwa keja ya madhake.
Yeah.
Madhake atoke job mapema hiyo day akam kwa keja,
Yep.
Na buda fulani.
apate huyo chali, hata wafanye kitu, ataingia tu kwa hiyo keja, atatamani huyo chali.
Yep. Kwa nini?
Ama si ni single mom. Single mom alete boyfriend yake.
Yep.
Mtu huyo single mom aingie.
Na si hata kina nani ilikuwa inasemekanaga, siko sure ni allegation, lakini si ilikuwa inasemekanaga huyu senator fulani, huyu mbigi fulani huyu.
Unadhani
Huyu senator mbigi huyu.
Nasahau jina yake.
madam mama?
Huyo fulani, huyo madam. Si ati walikatiana na dota wake juu ya Youthman. Juu ya Chali, bana.
Hivyo ndio ilikuwa nikushow. Bro, hawawezi,
Hata na hata kesi.
Umakwela.
hawawezi.
Bana
Umbrown mwenye watu wanasema nudes zake huyo.
Ule anatoka mili something.
bana.
Mili,
Bana huyo fulani
Mili
nimesahau hiyo jina.
huyo.
Adhiambo,
Huyo mwenye makwela, kidogo, bana.
Kwanza ingine yake ya Kijaka ndo nimesahau. Oh.
madem hawawezi.
Na waishingi pamoja, hata hawezi ishi pamoja. Yaani inakuwa ni war tu
Hata dem hawezi ishi pamoja.
Ndio maana mademu
24/7.
Hawawezi.
wasikizanagi juu ya nini?
Hawawezi.
So venye umesema lazima udetach kwa mokoro, msamehe.
Oh, unaanza kwanza kuforgive mother yako. Next, hii ndo naenda kufanya. Nimeforgive mother yangu jana as we speak.
Walai.
Ndio maana nilikuja nikisema nimeheal kwa sababu hii hasira niligundua niko na hasira si ya madem, ni ya mother.
Big up.
Ni ya mother, okay.
Big up, big up.
Sasa nikienda nikamconfront.
What?
Sasa wacha ukiconfront, kitu ya kwanza before uende utakuwa na ile woga, wallahi madhe atachukulia aje, anaweza kuanguka na hatataka kufe.
Atachukuliaje?
Tomba hizo vitu zote.
Bana.
Uende umwambie akikufa.
Ukaenda
Remember
ukamwambia mam nimekusamea.
amekuwa dunia, mam nikusamea. Nimegundua niko na hasira na madem na si madem, ni wewe.
Ni wewe.
Sasa next stage ni uende ubanje na buda. Kwa sababu mother, by that time kweli, mother yako anakutoa from the dad. Kuna word ya kizungu nimesahau hapo hivyo. Kuna anakutoa from your father. Unaniget? Anakutoa kwa hiyo guidance. Sawa, anakuprotect in the sense that
Juu yako attached kwako.
ndio hiyo. Sasa unasikia siku hizi masingo mam wengi watangi kwa chili ya the child aende kwa
Anakuprotect.
Yeah.
sababu inaitwa son husband.
Wako attached.
Huyu ndio bwana yake saa hii.
Yeah.
Next thing inaenda kufuata ni unafaa uende usamee budako from not protecting you from your mother.
Yeah.
Okay.
Buddha, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Buda madhako anakuhold back mbaya. Mbaya.
So unaenda unaambia mzae wewe jo, ni wewe ulikuwa ukae jo chini.
Maze, mi sijui, mi ile siku naenda kutana na mzee sijui venye tena, but
Mimi nilikuwaga.
Bro, cheki, cheki, cheki.
niko sure nitamwambia buda pole.
Unaona kitu umesema?
Yeah.
Mimi sasa nisha actualize, eh? Because mimi nilichapiaga kuna vitu ni notice. Mzee at 19 nilikuwa na emotions zingine za ufala. And then unashangaa mzee kila time uko na outburst.
Twende.
Unashangaa hizi outburst ni za nini?
Yeah.
So mzee, so nikakaa hivi nika reason over time tu.
Juni madhako.
That's why nasema lonely times.
Yeah. Yeah.
Mwanaume anafaa kae ajijue, ujisome.
We need that. We need that. We need that. Kwa umbu, kumbuka.
Yeah.
Bana.
So mimi nikakaa nikajifikiria, nikaanza kunotice hizi vitu and then nikaangalia mimi mzai. Unaona mzee anakuwa sawa. Most of the time mzai hakuangi mtaa. Mzai ako hustle ako nini. Mimi nilifika time nikapiga mzai nikamwambia bro.
Kwa shughuli zake.
Okay, ananiita bro, mimi ni bro yake.
Oh.
Naelewa kitu unasema kabisa.
Unaelewa? So akaniambia, nikamwambia tu bro mazee, kuna vitu nimecatch na wewe.
Yeah.
Hukunifunza. Akaniuliza nini? Nikamwambia, akaanza akataka kuanza Kuapologize. Nikamwambia tulia, tulia, tulia tu. Acha nikwambie hivi tu. Nikampatia step 1, step 2, step 3, akaniambia I'm sorry my son. Hivyo tu. Simple. And that is why now women must talk to our dads.
Mse, wewe uko free. Uko free.
Huyo shackles zishakatwa.
Wala
Acha ni msecond.
Hata mimi nafaa niende ndu hivyo.
Nimekuwa na discussion na mzee wangu more than thrice, eh? Na zote zi end up hivyo. Zote zi end up. Mimi sina kitu ya kusema, yeye anashinda akiniambia pole. Pole, pole. May we start again? Tunaweza start over. Pole. Pole. Like yeye uniambia pole, niko like wa nilia ama ndunini? Mbona hata ananiambia pole?
Na basi sasa wewe utatekeaje mtoi wako? Unaweza taka kutekeaje mtoi wako? Juu mimi na maboys wawili kejani.
Yes.
Na naweza taka kama vijana wajue jo hii dunia ni wao na ni wao peke yao.
Yeah.
Na mimi ndo budao, wakikuwa na ngori yote ni mimi wanakamia, wasikimbilie madha.
Yeah. Yeah.
Madha tu ni wa kuwapampa maybe chakula nini nini.
Yeah.
Lakini jo anything wanahitaji mzai.
Actually, since you have two boys, acha tu nikushow.
I think bado unaweza jibu huyo.
Me, I'm a son of a single dad. Me, mother alipass nikiwa 8 years. So nimegrow nikijiuliza maswali mob sana, nikifanya vitu mob sana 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 kwa hiyo dunia ya madem.
Iza.
Mi ulimwengu ndio imenifundisha, unanipata? So kila kitu mi husema, hizi vitu mi husema, stories za madem nini, mi husema out of pure conviction.
Conviction.
Vitu nimeziona, vitu nimecheki ziki happen, vitu nimefanyiwa, vitu za wengine.
Bana. Uja kuwa kwa hizo shackles sana za wengine, exactly.
Na mtu kama mimi nimekuwa privileged sana, nime hang out na prostitutes, nime hang out na hoes, nime hang out na madem juu siku grow nao, sina system.
True.
So unakaa hivi unapata tu madam akujui, ana kama anakwambia, "Hey, ni aje poa." Kuna venye sura yako inakaa, uko na veil fulani inakaa ni kama ina kuprotect from the lost world, unashika?
Yeah.
Hata kama wewe mwenyewe uko lost, haufai kuwa lost.
Yeah.
Mimi ni poko alinishow hapa tu tao before sima zibomolewe. Madam tu alinikujia akaniambia, "Eh, mambo, mimi najua uko hustle hapa, lakini rudia familia." Una get? So mimi niko like, mbona napatanga hizi ma insight kutoka wase society haionangi, macho coach, mapoko.
Yeah. Yeah.
Hao wase ndio wako na insights hivi.
I don't
True.
Unacheki?
know the best people.
Juu wamejipata kwa situation fulani na waka accept, so wanalipia penance ya whatever they are doing full heartedly.
Situation. True. Ni ma encyclopedia kivyao, yeah.
Unacheki? So unaweza pata kuna mtu proud kuliko poko juu ashakubali, ashaona benefits na amekwamilia hapo.
Yeah. Ashajijua, yeah.
Hakuna siku poko na kwa River Road ati atakuwa na part time I&M building.
Hakuna siku.
Ako hapo River Road 247 round the clock.
Sa mi naishimingi mtu ni poko hivyo poko 100%.
Unanipata? 100.
Si mwenye ana ni poko lakini
100.
Kama si ati wewe ni
anafika.
100.
poko tena wewe si poko. Kama ni poko wewe ni poko.
100. Ndio kwa maana mimi husema ni aje, hata kama ni dem yangu umetoka hapa hivi kukazwa, si unishow.
Na tutawapenda hivyo.
Ni aje ule chali fulani nini nini, mimi nimejipata tu hivi, mimi amenikaza, amekukaza, haina issue.
Yeah.
Lakini si kama hapa unyamaze. So kitu ina ulisema suicides, vitu zinasumbua boy child.
Hiyo point ulikuwa unasema before umemaliza.
Unachiki kwanza hizo vitu za boy child hizo sijui nini sijui nini.
Yeah.
It's so hard for a man kuishi na dem mwenye anashuku huyo dem anamcheza kuliko unaishi solo na girlfriend yako kwa kijengine na unajua tu anakazwa, hiyo ni better.
Ni better, wallahi.
Yeah.
But hakuna haja ushare bed ama ushare plate na msee unajua anafanya vitu behind your back.
True.
Unacheki?
Yeah.
Hata BN alisemanga hivyo, akasema manze sasa hii imefika mahali vijana tunafaa tufungue brains, accept open relationship.
Hivyo tu.
Unajua mama hudundwa.
Acha nikushow kitu. Hiyo story ya BN.
Kabla useme, maboys, detach yourselves from the woman energy. Detach yourself.
Detach.
Hauhitaji huyo dem, dem ndo
Detach, detach,
How do we detach? Tuna detach
anakuhitaji, man.
detach, detach.
aje?
Bro, we fikiria mambo yako.
Wacha kuwa sim.
Najua
Unachapaga podcast, waste your time on podcast. Unachezaga bake?
naweza disia.
Yeah.
Hadisia.
Na ukiwa na wife,
Hiyo kudetach.
Ukiwa na wife?
Ngojeni.
The same thing, the same thing bro.
Yeah.
Kudetach ni kumaanisha your purpose.
Yeah.
Kazi yako ni purpose yako. Dem asai kuambia ati oh leo nimesikiza kumpeleka out, sijui unampeleka nini kwa salon,
Zi.
wewe mpeleke ukitaka.
sijui nini. Zii, buda, uko na shughuli
We cheza na kalenda yako.
Cheza na kalenda yako.
zako, kalenda ni yako.
Vile umecircle calendar usiwahi deviate.
Kuna kitu nimeelewa hapo hivyo. Kama before ningesema motivation yangu ingekuwa niko na dem at the back of my mind. Nafanya hii shughuli lakini niko na mdem at the back of my mind because nafanya hivi hivi na hivi, either madem wanione ama niende ni spoil mdem.
Mama.
Sasa kinyenyi majabu kusema unafaa kukuwa ni wewe na wewe at the back of your mind. Yani wewe ndio kila kitu.
Acha sasa niadisie vizuri. A man should be selfish.
Banja.
That is it.
Jumade, wallahi.
Tukimalizia majamaa.
A man should be selfish.
Jumadem anakuwa selfish mbaya.
Hii story manzi hatuwezi maliza na hata tunawataka kwa show tena.
Yeah.
So before hata tumalizie, acha tujipe mwisho ile inaitwa closing remarks.
Useme tu ile kitu yenye unasikia tu uambie mwanaume pale, ule mwanaume anakucheki. Juu sahii manze machali wako in dire need of information.
Yeah.
They are desperate.
Kwa tunaongelea kitu
Information, yeah.
Exactly, they are very desperate kuget kukua salvaged. So sahii ukisikia hadi sahii bibi ya deputy president wanataka kusalvage vijana, ati yeye ndo advocate wa maboy child. Sisi ndo maadvocate wa maboy child. Na hata hivyo venye tunabonga tunaweza kuwa cancelled, tuambiwe tunabonga udu, lakini lazima huo mwanaume mwenye ako hapo amefungwa ako kwa shackles lazima asikie.
Na
Na labda hata sisi labda tuko kwa shackles, mwambie kitu.
Yeah.
Mshow.
Acha mi nianze kabla ipotee. First and foremost, tusikue walezi. Uswitch from watching movies to reading books.
banja.
Juu hata hizo movies ni vitabu zimeandikwa zikafanyiwa kazi.
Banja.
Kwa hivyo tusikue quick kwa screen na tuko slow on books.
True.
Banja.
Vitu mob sana zimefichwa kwa books. Hiyo ni one.
True.
Two, just remember who you are. Remember before ukuwe teenager ulikuwa unapenda nini?
Yeah.
Ulikuwa unakuwa enthusiastic aje?
Yeah.
Fanya hizo vitu. Three, dem asikubebea akili. Na hatuna capability ya kupenda dem.
True.
Sisi tunafaa kupenda God. Ndio mademu atupende. So as much as wewe unaona ni kama unapenda dem, huyo dem amekuwekea kamote bro. Uko chini ya dumbo, uko chini ya spell, hata kama dem mwenyewe hajui.
Kumbuka Mungu wao ni devil.
Sasa manze tuko down generations. Tumekuwa tu tukibebwa, tunabebwa, kuna ma spirits ziko wera. So as much as unataka kudetach kwa dem, acha dem akukujie.
Preach brother, preach.
Manze usiendee dem.
Banja. Banja.
Ukiendea dem umeanguka mtihani. Juu huyo dem alikuwa kwangu jana bro.
Banja.
Wewe unamwambia nini kesho? Utamwambia nini mimi sikumshow?
True, true.
Utamfanyia nini mimi sikumfanyia?
Banja.
Unacheki? So tuache kujidanganya ati tunaweza penda madem.
Yeah.
Ama dem hivyo ndio wanataka, na mara ya mwisho watatutupa, na wenyewe wanataka society yao peke yao.
Yeah.
Bro, hawa madem wanatushia venye sisi tulikuwa tunawashia kitambo.
Hapo sawa.
Rise up man.
Shit. Ungeanza na mimi afu tumalizie.
Amesema kila kitu.
Ndarikava aje kutoka hapo.
Bana.
God damn. The reason Bien alikuwa anataka open relationship ni kwa sababu anajua he's more likely kupata mademu wengi than venye dem yake atapata machali wengi, kwa sababu ndo chiki ya mcheze lazima ende na mtu ako above BN, na kupata mtu ako above BN ni ngumu sana.
True. Ni ngumu.
Sasa BN anajua kinyaridu saa hiyo si point. Haya, tunaweza ambia maboy nini?
Tunaweza waambia nini?
Hiyo swali ilikuwa
Tunaweza waambia nini uchali ako desperate, anataka jo kujitoa kwa hiyo shackles ya kukua biatch.
ya nini? Ya kuwa bitch.
Kwanza tuko illusion. Sisi si walami. Imperialists wametuingia kwa brain mbaya. Sisi si walami man. Sisi ni Africans. So
Hapo sawa.
Niandikie.
hiyo stories sijui open relationships sijui nini, hiyo yote ni ulami.
Haiwezi. Haiwezi.
Hiyo ni ya wazungu bro.
Fuck.
Lakini sasa wacha tumalizie.
Aya. Kenye nitasema, number one, forgive your mother.
Yeah.
That's actually to number one. Forgive your mother.
Yeah.
Go back to your father.
Yeah.
Pia him forgive for not protecting you from your mother. And once umeforgive mother yako, blessings za God sasa zitaanza kukujia. Sawa?
Yeah.
Na usiende umuombe forgiveness back.
Yeah.
Wenda tu mwambie nimekusamea, wacha God adeal na yeye.
Yeah.
Unanisikia?
Yeah.
Detach kutoka hapo hivyo. Alafu kitu nitakwambia, social media is not real.
Yeah.
It's social.
At the beginning of the show lisema watu wako na personality tatu. Yenye wana hang out nao watu, yenye wana wakikaa peke yao wanafikiria, na yenye wanaonesha social media. So hakuna mtu anataka kuonesha sura yake mbaya social media ama zile vitu zake chafu social media.
Naona kuna hadi filter.
Ndio maana kuna filter. Basi maisha sura mbaya mbaya maanisha ni hataki kuonyesha the real self.
Roll.
So remember, failure is not real. The moment failure itakuwa real ni ukiacha kutry, useme nyewe nimefail, nimeachana nayo, hapo hivyo ndio itakuwa real.
Yeah.
So endelea tu kupush.
True, true.
Sawa? And every day make sure uko better than you were yesterday.
Yeah.
And remember, you are better off than watu wengi sana.
True, true.
So ukigive up, mtu wako worse than you ata win. Please usiachilie.
True, true.
Sawa?
Yeah.
Usi despair.
Alafu kumbuka hizi vitu zote unapitia ni temporary. Usi make a permanent decision out of a temporary problem.
True.
Sawa?
Yeah. Hapo saa mi kitu mi ndaambia tu mavijana hapa nje. Recently nimecheki vijana tuna despair, tuna lose your fight, tunajinyonga, tunakuwa sasa tunasema wacha nikuwe chokoch, wacha nifanye nini, unaona? Tusikubali ku give up. Venye nani amesema hapa hivi, tusi give up. Imefika mahali yes hakuna msee anatu empower sahi. Unajua sahi tumeambiwa jo lazima ukuwe simp ndio ukubalike.
Lazima ufanye nini ndo vitu like lazima ufollow rule fulani ndo ukubalike. Imefika ni mahali we need to have a purpose in our lives.
Santi.
We need to focus.
Fuck.
We need to have good things ourselves, sisi wenyewe. Unafaa yani ujipende, unaona? Kani kubuy njumu, buy njumu juu unataka kubuy njumu ni yako, si ati unabuy ndo uonekane mahali, unacheki?
Inaanza hapo. Si una buy ndo, yeah. Yeah.
We need to love ourselves, tunafaa tubonge. Msee akikwambia ati wanaume wanabanja sana siku hizi, tumekuwa kama dem, ni tunabonga kwa sababu manze tumejaa kichwa, tumechoka kichwa bana.
Kitu kingine pia, pole pole pole.
No, hata nimemada.
Kama ni kubanja, ongea na watu unajua watakusaidia.
Watakusaidia.
Si ndio? Tafuta tribe yako. Bro, tulikuwa tumeanzisha tribe yetu actually inaitwa Winners Circle. So kama mnataka mali tunaweza come through like-minded people wenye tunataka kugrow, tunajaribu ku get back to our God ama to our purpose.
True.
Mnaweza tufuata, mnifuate IG ama mkam kwa hiyo nini yetu, hiyo tribe yetu Big Bad Ogre underscore.
True. IG yako ni gani?
Hata si ya maana sana, but kujeni tu. Tuko na tribe yetu tumeanzisha, tunajaribu kufind purpose wa tukamka pamoja kama community. Unanisikia?
Yeah.
Na hii tribe yetu brother pale hivyo ni men empowerment. Ukikam pale hivyo hakuna judgment. Tutakam tukuchekelee. Ati, ni bitch, ati, tutakusikiza, tutafanya hizo vitu zote.
Bana, bana zi. Kama ulidinyiwa, ulidinyiwa, ni poa.
Come tuta exchange tu
Hiyo ni simple.
Si wewe ulizamwa.
kila kitu. Sio yeah.
Steve, nadai kuibia hawa si siri.
Bancha bro.
Tuko kwa hii dunia kufanya prescribed duties za God.
Facts.
If you really think about it, hakuna kitu mbaya na kitu mzuri.
Facts.
Bila mwizi kuna mwingine hange omoka. Bila child smugglers majuu New York, 18-year-old women hawangekuwa the most expensive pussies.
Facts.
Bila sijui nini hatungekuwa, bila garbage collector hakutakuwa kusafi. So hakuna kitu mbaya ama mzuri.
Facts.
Ile kitu unasikia iko kwa hati yako unadai kudo, manze, do your prescribed duties.
Fanya.
Usifanye kitu dema anakwambia ati hii ni mbaya, chana z.
Tombode.
We fanya kenye una feel kudo, utapata support eventually.
Bana. Na alafu umbwa.
Umbwa, na mkumbuke.
Maliza, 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 je, acha
We, acha
Malizia, malizia.
muonga.
nimalizie sasa. Kuna point tunafaa kujue, men, that hard times create strong men, si ndio?
Strong man.
Yes.
True.
Strong men create good
Good
Bet.
times.
times.
Yeah.
Good times create weak men.
Weak man.
Look, man.
Aya, kazi
Sasa tuko society ya weak men.
ya mwanaume kwa hiyo nyumba ni kuwa leader.
Yep.
Na kama uko na mwanaume na uko na kijana, manze, make sure kijana amepitia the hardest time.
Yeah.
Facts.
Apitie the hardest time ndio akuwe strong. Juu otherwise ukimbembeleza atakuwa weak.
Preach.
Facts.
Aya, kitu ya tatu ni mwanaume, jua dem unapatia mimba walai.
Yeah.
Hiyo ni seed yako. Seed yako, jua dem unapatia mimba.
Wewe najua umefungua another Pandora box. Wacha tuachie hapo.
Part 2.
Hiyo story imeisha. Hiyo ni
Tutawaita part 2.
Nakumbuka inaitwa evil kwa sababu Eve aliongea na devil na ni evil, unanisikia? Na Mungu wa madem ni shetani na Mungu wako boy ni Jesus Christ. So go back to Christ. Uta go back to God.
For women to follow us, we have to work on ourselves first.
Self.
Manze,
Sawa.
Yeah.
Wazi. Wacha tumalizie hapo majamaa, nimefurahi sana mmekam kwa show.
Big up,
Na
Santi man.
man.
juu mko na knowledge ingine bad, tunawataka tena kwa show mara ya pili.
Thanks.
Sawa.
Walai.
Tuko na boys wetu hapo hivyo anaitwa Charles Nathan, angeweza kukam, ndo anawasaidia na maoffers pale kwa supermarket.
Kafo manze, we
Oh, nice.
Alafu
kafo manze.
Nice, nice.
tuko na boys wetu pia ameanzisha business legit hapo, atatengenezea masharubati.
Nice.
Tunafurahia sana na pia tunawataka tena kwa show.
Big up.
Sawa.
Na pia sisi mkitutaka kwa show tutakam huko vibaya sana.
Big up.
Si ndio? Sasa sisi
Ishakuwa, ishakuwa.
Big up.
tushakuwa community. Tuna
Yeah,
Yeah.
community.
It's a community.
ishakuwa.
It's a
Your community sasa it's a
Ndio hiyo.
community.
Yeah,
community, si ndio?
Yeah.
manze.
Yeah.
Subscribe manze, usikuwe mwizi wa content.
Na usi give up.
Pamoja. Na usigive up.
Umbwa wewe.
Wewe.